Na wewe kulingana na imani ambayo tunakuwa nayo kwa Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo 28 mstari ule wake wa 18, Biblia inasomeka hivi. Niongoze usomi katika jina la Yesu Kristo. Inasomeka hivi. Ni wakati Yesu amefufuka. Biblia inasomeka hivi. Yesu akakuja kwao akawaambia akisema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ninaweza nikaachia hapo, sababu ninapenda nizungumzie kuhusu yule ambaye anakuwa na mamlaka. Biblia inatuambia kwamba yeye mwenyewe Yesu Kristo ndiye anakuwa na mamlaka. Yaani tukitafuta mfalme yule ambaye anakuwa na mamlaka mbinguni na duniani ni Yesu Kristo. Kwa Kifaransa mamlaka inaitwa pouvoir, yaani yule mtu ambaye anakaa kwenye kiti, mfano rais wa nchi ambaye anakuwa na neno ya mwisho, ambaye anakuwa na decision ya mwisho, ambaye anaweza tia sahihi ya mwisho, ambaye anaweza akasema neno ya mwisho ni yule ambaye anakuwa na mamlaka. Biblia inatuambia kwamba Yesu yeye ndiye anakuwa na mamlaka mbinguni na duniani. Mbinguni na duniani, yule anayekuwa na mamlaka, anayekuwa na pouvoir, anayekuwa na uwezo, anayekuwa na neno ya mwisho aseme ni Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anatamka kwenye kinywa chake aseme yeye njo Mungu pekee ambaye anakuwa na mamlaka mbinguni na duniani. Yaani hapa kudunia, ingawaje tunaweza kuwa na wafalme, ingawaje tunaweza kuwa na watu kadhaa, yule ambaye anakuwa na mamlaka, yaani yule anayekuwa na neno ya kusema kwa matatizo yote tunayokuwa nayo ni Yesu Kristo. Haleluya! Yeye ndiye anakuwa Mungu wa kweli, yeye ndiye anakuwa na pouvoir, yeye ndiye anakuwa na mamlaka, anakuwa na mamlaka juu ya tatizo zote ambazo niko nazo, ambazo uko nazo, kwa magonjwa unayoipitia, mwenye iko na mamlaka ya kusema neno ya mwisho ni Yesu Kristo. Maana Biblia inatuambia yeye ndiye anakuwa na mamlaka mbinguni na duniani. Yaani hapa kudunia, mwenye iko na neno ya mwisho kusema kwa maisha ya wanadamu haiko wafumu, haiko hirizi, lakini ni Yesu Kristo pekee. Ndiyo maana magharibi ya leo ninapenda nikukumbushe kwamba huyu Yesu yeye ndiye anakuwa na mamlaka. Ninakumbuka katika kitabu cha Waroma sura 10 kuanzia mstari wa 10 kuendelea, Biblia inaenda sema kwamba yoyote ambaye amemwamini, amekiri, amejua kwamba Yesu Kristo yeye ndiye Mwokozi na Bwana, hakika hawezi akapata haya, hawezi akapata haya. Kwengine katika kitabu cha Waroma, Biblia inaenda someka kwamba yoyote ambaye atakayeita jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Kifaransa, yo quiconque évoque le nom du Seigneur Jésus, Biblia inasema ataokolewa yule atakayeita jina la Bwana. Kwa nini ataita jina la Bwana? Ni kwa sababu yeye ndiye anakuwa na mamlaka, ni kwa sababu yeye ndiye anakuwa na uwezo, ni kwa sababu yeye ndiye anakuwa na uwezo ya kusaidia kila mwanadamu. Magharibi ya leo nataka kuambia kwamba hauna mwingine ambao utaweza ukakimbilia. Ukimbilie nani basi? Tukimbilie sote Yesu. Haleluya! Yesu pekee, yeye ndio Mungu pekee ambaye anakuwa na uwezo. Akisema leo inakupanguza machozi, atakupanguza machozi. Akisema leo umelia siku za kutosha, leo ninakutimizia ahadi zako, anakutimizia. Akisema leo ninakupatia kile ambacho ulikuwa kanalia katika maisha yako, atakupatia. Akisema leo ninakusaidia, anakusaidia. Maana ni yeye ndiye anakuwa na uwezo, anakuwa na pouvoir hapa kudunia, hata mbinguni. Biblia inasema ni yeye pekee ndiye anakuwa na uwezo, yeye ndio anakuwa na mamlaka, yeye ndio anakuwa na neno ya mwisho. C'est seulement Jésus, seulement Jésus. Ndio maana ninataka kuambia kwamba hauna raison, hauna hakika raison ya kukimbilia miungu, kukimbilia wanadamu.
Wanadamu watakudécevoir, banadamu habata kupanguza machozi, banadamu habata kusaidia. Atakusaidia leo, lakini kesho anakusema kwamba alikusaidia. Lakini Yesu yeye wakati ameshuka mbingu zake, anakuya saidia wanadamu, anakuya toa uzima wake kwa ajili ya wanadamu. Biblia inasema kwamba yeye pekee ndio anakuya jitolea kwetu sisi wanadamu. Inamaanisha kwamba wanadamu wote wanakuwa na mwisho, lakini mmoja pekee ambaye amejitoa kwa ajili ya maisha yako wewe ni Yesu Kristo pekee. Hitaji unayoipitia siku kwa siku, jua kwamba kuna mmoja ambaye yuko na mamlaka, mamlaka ya kukusaidia, ana mamlaka ya kukuponyesha, ana mamlaka ya kukutosha mikoshi yako, ana mamlaka ya kukufungua, ana mamlaka ya kutosha vitisho vyote vyenye ushakapitia mu maisha yako. Ile ndio iliacha Yesu anakia kudunia na akuje kusaidia wanadamu, akuje kuokoa wanadamu. Ndiyo maana magharibi ya leo ujue ni mtu mmoja yule ambaye anakuwa na mamlaka, yule ambaye anakuwa na neno ya mwisho kwa maisha yako. Wakati ninasomaga kitabu kya Mathayo sura 19 mstari wa 24, Biblia inasomeka tena inasema nini? Biblia inasema kwamba Yesu pekee aseme kile kitu ambacho kilishindikana kwako, aseme kinawezekana kwake. Sio maneno tu, lakini ni Yesu peke peke anasema kwenye kinywa chake, anasema kile kilichoshindikana kwako kinawezekana kwake. Amen, amen. Inamaanisha yeye ndiye iko na uwezo, na Biblia inasema hakuna kitu kinaweza shindikana kwa Yesu. Mimi hapa nina imani, najua kwamba ingawaje wanadamu wanaweza sema, ingawaje mtu anaweza kusimanga, ingawaje mtu anaweza sema maneno gani kusema unapoteza wakati, hey, nini umefika kwa mwisho, lakini najua haya yote tu ni masemi ya mwanadamu, haya yote ni masemi ya mwanadamu, lakini Mungu aliye mbinguni, huyu Mwokozi Yesu, yeye Biblia inasema ana mamlaka, ana uwezo ya kukusaidia, ana uwezo ya kukupanguza machozi, ana uwezo ya kuponyesha, ana uwezo ya kukubariki, ana uwezo ya kukuheshimisha, ana uwezo ya kukupatia mali, ana uwezo ya kukupatia uzima. Maana Biblia ilisema hakuna kile ambacho kinashindikana kwako. Kilichoshindikana kwako kinawezekana kwa Yesu. Nini imeshindikana katika maisha yako? Ni kitu gani kimeshindikana katika maisha yako? Hebu kama unakuwa na hitaji, unakuwa na jambo ile ambayo umekosa ufanye nini? Ninakusii mama yangu, kaka yangu, baba, kile ambacho kimekupita ufahamu, nakusii tuombe pamoja. Yesu Kristo Mungu aweze kusaidia, maana amesema katika neno lake ndiye anakuwa na uwezo. Hapa tukiendelea katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20 anasema yeye atakuwa pamoja na wale ambao wanaitika jina lake, wale ambao wanaitika jina lake. Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Hivi wewe ambao unaitika Yesu, maana nakwambia kuna mambo mengi ambayo Yesu amefanya, kuna miujiza mengi ambayo Yesu amefanya, kuna mambo mengi ambayo Yesu anaendelea kufanya. Yesu iko hai, hakuna kitu ambacho anaweza akashindwa, maana yeye ana mamlaka hapa kudunia, mamlaka hapa kudunia. Wote wenye viko na mwili wanadamu wote viko chini yake. Mapepo ambazo zinakusumbua kwa katika ndoto zote ziko chini ya Yesu. Katika mambo yote unayoipitia ambayo inakuwa juu ya ufahamu wako iko chini ya Yesu. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi 2:11 wala mstari wake ule wa 9, Biblia inasema kwamba Yesu pekee ndiye anakuwa na jina linayokuwa juu ya majina zote, aseme mbinguni, duniani, hata kuzimu, jina la Yesu pekee ndilo linakuwa juu ya majina zote. Sasa utaogopa nini? Na mimi niogope nini? Biblia imetuambia tena kwamba ni yeye ndiye anakuwa na mamlaka, yeye ndio anakuwa na mamlaka. Tukimbilie wapi? Niukimbilie wewe mfumo? Hapana. Nikimbilie wewe shetani? Hapana. Na pepo zako niukimbilie? Hapana. Niukimbilie wewe pastor? Hapana. Utakimbilia padri? Hapana. Na mimi tunaweza kimbilia mmoja, na jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake ni Yesu Kristo. Yeye ndiye ambayo tunaweza letea hitaji yetu, hitaji ambayo unakuwa nayo nami ambayo unakuwa nayo, tuiletee Yesu Kristo. Yeye anayekuwa na uwezo ataitatua, ataitatua, ataitatua. Kama unakuwa na jambo la kutuambia, hebu pitia komandere yako hapa. Naamini wakati unanifuata utie komandere yako hapa kwenye mtandao, na hakika Ukiwa unalaga kwa namba, kama unapenda tupatane na wewe, hakika utapata namba hapa kwenye commentaire, na hakika tutapatana na wewe na tutaomba pamoja. Lakini kitu kia maana ujue kwamba Yesu hakuna kitu ambacho anaweza akashindwa. Yeye anaweza yote, ni Mungu muweza yote, il est le Dieu tout puissant, il est le Dieu tout puissant. Hivi wewe ambao unanifata, huyu Yesu Kristo Mungu wa uwezo, ishara zote na mamlaka yote yake aionyeshe juu ya maisha yako. Kama wewe ni mgonjwa, toka sasa neema ya Yesu Kristo itembee kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Kama wewe hakika unakuwa na mahitaji ya kazi, umekosewa kazi, toka sai Yesu Kristo akupasulie njia pasipokuwa na njia katika jina la Yesu Kristo. Umekosewa mchumba, unyumba wako umekuwa na matatizo, toka sai sema tu amina, hakika amani ikae na Yesu Kristo akupasulie njia pasipokuwa na njia katika jina la Yesu Kristo. Umekosa sijui watoto, umekosewa kitu chochote kile ambacho unahitaji, neema ya Yesu Kristo ikufuatilie toka sasa, ni katika jina la Yesu Kristo. Kazi yako imeenda vibaya, umeomba, umeleta vitu, unaomba, unatenga vitu, unaomba, unafungua hakika duka lako, unaomba. Toka sai ninaombia Yesu Kristo, Mungu wa uwezo, akupasulie njia, arudishe vile ambavyo walozi walibeba, vile ambavyo pepo ambayo waliiba kwako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Yesu, ishara za Yesu, miujiza yake itendeke kwako katika jina la Yesu Kristo. Na kama unaamini hii, sema tu amina, na inaenda umbika katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amina.